Ya dawa za kulevya yakikithiri katika eneo la Pwani, wazazi na viongozi katika kaunti ya Mombasa wameungana na kubuni muungano wa jamii ya Majengo ili kuangazia changamoto wanazopitia vijana katika jamii. Wakizungumza Majengo, eneo bunge la Mvita, imeibuka kuwa wazee wanafaa kujitokeza ili kutoa mwelekeo wa maadili katika jamii. Aidha, wazazi wameshauriwa kutowawachia wanasiasa mzigo wa kuangazia malezi ya wana wao.
We will talk about the different issues. Lakini kwa sababu
Heshima zote sasa hivi.
Ni chama cha kijamii cha kuweza kuwafanya vijana waweze kuendelea, kuwe makazi ya vijana, namna gani wataishi, namna gani wataendelea kimaisha, na ili kuweza kuendelea kimipango na maisha yao ya mbeleni. Hayo ndio malengo yetu makuu. Pia vile vile kuna mambo ya starehe, mihadharati nini, hayo pia tunajaribu kila mara kuweza kupigana nayo, lakini kwa njia ambayo ni ya kisawa, ili tuweze kujumuisha na tuwe na jamii nzuri na vijana wazuri, ili kuwe na utendakazi mzuri katika siku zijazo.
Tunaachia kila kitu wanasiasa. Sisi we don't want to play any role kama raia. Ndio unaona hata hii sasa unakuta watu wengine wanaingia kwa mabarabara watoto, kwa sababu hawajapata mwelekeo kwa wazee. Kama kulikuwa kuna wazee ambao wanapatia legacy kuonesha kuwa mwenendo inakwenda namna hii, hii shida Kenya zingekuja.
Hili ni jambo la kuleta jamii pamoja, kuungana kwa shida, kwa furaha, kwa msiba, kwa kila kitu.
Ile shida ambayo tuko nao sasa ya kiwanja pale Ziwani, ninaamini tutaimaliza, tutaitatua na tutaimaliza, na huu mfano itakuwa ni mfano wa Mvita mzima ama Mombasa nzima. Kama kuna jambo wao pia watakuja kuiga kwetu ili tuweze kusaidia na wengine inshallah.